Unaelewa ninachokiongea? Eh? Sema mama.
Mama.
Sema baba. Eh? Sema mama.
Mama. Yeah.
Unaitwa nani?
Muulize huyu. Mimi kwa jina naitwa Fred Samuel Kamigwa, ni mzazi wa watoto 7. Huyu kijana wangu ambaye ni mlemavu ni mtoto wa 6 katika watoto niliowapata, na ulemavu wake sio kama ule ambao mtu anaelewa kabisa kwamba huyu amezaliwa ni mlemavu, kwa sababu huyu amewahi kutambaa na akasimama dede mara moja. Baada ya pale akawa anaogopa kabisa kusimama. Kwa hiyo basi, kuanzia pale nilianza pilikapilika za kukimbizana namna gani naweza nikamuona akisimama na kutembea, lakini kulingana na nguvu ambayo ilikuwa ndogo ya kipato, nikashindwa kabisa kumsaidia kufikia hatua ya kusimama na kutembea. Sasa baada ya hapo, vyombo vya habari vimekuwa vikipaza sauti, tusifiche watoto vyumbani. Mimi hilo swala nisingeweza kumficha mtoto chumbani. Kwanza hata ye mwenyewe huyu naye muona kumficha chumbani ni kazi ngumu mno, kwamba ukimficha chumbani huyu mnaweza mkamalizana humo ndani hapakaliki, hata akiwa bado mdogo. Mpaka sasa hivi ana miaka 22, lakini nimeanza kumtafutia shule kwenye mazingira yetu ya karibu hapa tangu akiwa na miaka 4. Lakini sasa kutokana na mazingira ni ya maeneo ninayoishi ya wilaya ya Kasulu hapa mkoa wa Kigoma, tunayo shule ya walemavu Kabanga, lakini shule ile ina mapungufu ya huduma, kwa sababu huyu mlemavu unayemuona mikononi ana nguvu, lakini miguu ndio imekataa na kuongea haongei, isipokuwa ukimsemesha kitu chochote anakuelewa. Kwa hiyo nimejaribu kwenda naye pale mara kadhaa tangu akiwa na miaka 4. Nafikiri mara ya mwisho ilikuwa mwaka juzi. Nimeenda naye Kabanga pale nikishirikiana na shirika moja la DRS, maana waliniambia huyu mtoto wako bwana hawezi kukosa shule, twende naye. Nikamwambia jamani, mimi nimeshaenda pale mara kadhaa, lakini tatizo kubwa la shule ile niliambiwa lina matroni lakini patroni hawapo. Nikaona hili nalo ni tatizo gumu. Siku moja nilipewa na namba za kiongozi mkubwa tu wizarani, nikaongea naye. Sasa hivi ile namba ni siku nyingi kidogo, siwezi kukumbuka kama bado ninayo, ningeweza kuitaja. Alimpigia kiongozi mwingine wa mkoani, yeye akiwa kule makao makuu, akampigia kiongozi wa mkoani, na pale mkoani ikaonekana kwamba yule akaongea, akaniambia kwamba ataongea na watu wa Kabanga halafu atatupa mrejesho kama patron atakuwa amepatikana. Lakini tangu hapo nafikiri ilikuwa mwaka juzi, mpaka leo sijawahi kupokea taarifa yoyote kwamba nini kinachoendelea. Kwa hiyo kwa taarifa au kwa maelezo kwa ufupi nilionayo juu ya swala la huyu kijana mpaka kufikia leo ni hayo. Asanteni sana.
Na anaonekana anaelewa kile ambacho nakizungumza.
Yes. Yani unachokizungumza chochote anakisikia na anakuelewa, lakini hawezi kuongea. Hapa alipo ana uwezo wa kuita neno mama tu, lakini baba hawezi kuita. Mama anaweza kuita.
Umezungumzia swala la shule, kwa maana hiyo hana uwezo wa kuandika.
Kama angefundishwa kuandika angeweza kuandika. Kama unavyomuona hii mikono yake inafanya kazi, lakini hawezi kuandika kwa sababu hajafundishwa kuandika.
Kwa kifupi ni hivyo.
Labda serikali na imeweka namna nyingi sana ambazo zingeweza kuwezesha kuwasaidia hawa walemavu ikiwa ni pamoja na mashirika. Labda kwako wewe umewahi kupokea kitu chochote kwa ajili ya mlemavu huyu, labda aidha wheelchair ama msaada wa aina yoyote?
Yaani huyu tangu amezaliwa mpaka kufikia leo amewahi kunywa soda za kwenye mikutano tulioitishwa kwenda kuonana na watu waliokuja kama wafadhili. Soda amesha kunywa. Lakini kitu kwamba huyu kijana sasa hiki ni cha msaada kwa ajili ya maisha yake, mimi sijawahi kukiona kutoka serikalini. Hata hayo mashirika nayo yamekuwa ni ya kujitengenezea miradi ya kura wao, nadhani. Sina uhakika kwa sababu huwezi kwenda kuwakusanya walemavu halafu ukawaandika, ukaandikia rate up kupokea hela kutoka nje labda za misaada kwa ajili ya kuwasaidia hawa walemavu, na walemavu wasifaidike na usiwaletee mrejesho wowote kwamba kuna kilichofanyika. Kwa hiyo tunaona kama vile yani walikuwa wanajitengenezea mazingira ya wao kula. Ndio.
Licha tu ya jitihada zako za kuhakikisha familia yako inapata chakula na kuweza kumlea mlemavu huyu, unapitia changamoto zipi hasa katika malezi ya kawaida, kwa mfano kula chakula, kwenda kujisaidia, ama kuna watu wengine ambao wanasaidiana na wewe?
Hapana. Kwa hivi sasa naweza nikasema kwamba nimepambana mimi mwenyewe tu kwa kila kitu, kwa sababu sina mtu mwingine ambaye nimewahi kumtwisha huu mzigo. Maana hata hii wheelchair nayo nilinunua mimi mwenyewe, sikupewa na serikali wala shirika. Nimeshawahi kwenda kwenye shirika moja hapa karibu yetu, sikumbuki ni shirika gani liko hapa mlimani hapa wilayani kwetu, lakini niliambiwa kwamba wheelchair zimeisha. Sasa zimeisha, wamepewa wakina nani? Mimi hapa mjini sizioni hizo wheelchair mpya ambazo zimeisha, zimekuja na zimeisha, sizioni hapa mjini. Sizioni. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kuna mtu anasaidiana na mimi kwenye swala la kijana huyu, ni mimi mwenyewe napambana. Serikali ipo, na serikali labda ije itoe sauti kwamba kama huwa inaleta misaada wilayani, ije itangaze basi kama hiyo misaada inakuja, ije ifuatilie, ituhoji kama kuna misaada tunaipata kutoka serikalini. Tunaelewa kuna watu wa ustawi wa jamii, tuna watu wa maendeleo ya jamii, pamoja na kwamba siwezi kuichanganua hii. Hivi watu wa ustawi wa jamii wanafanya kazi gani na watu wa maendeleo ya jamii wanafanya kazi gani? Mimi hiki kitu siwezi kukichanganua, lakini haya mashirika yote mawili yako hapa, lakini mimi sijaona kwamba wanahusika na walemavu, siwaoni kabisa.
Kwa sababu hampati kitu chochote.
Hakuna kinachopatikana kutoka serikalini kwamba hiki ni cha kumsaidia mlemavu. Asante.
Okay. Labda kitu kingine, labda kwa sasa ambapo sasa unakaa na mlemavu hapa na mnaishi naye kwa muda mrefu sana, umesema ana zaidi ya miaka 20. Unafikiri kuna kitu gani ambacho ungependa pengine kama serikali inakusikia ikifanya?
Kwa sasa kwanza sina uhakika. Nilitabika sana kwa ajili ya kijana wangu huyu ili aweze kufika shule, lakini niliishia njiani kwa sababu uwezo wa kumtoa hapa kumpeleka mkoa mwingine kwa ajili ya kusoma uliniwia mdogo, sikuweza kufanikiwa kwa hilo. Na leo ana miaka 22, sidhani kama kuna msaada ambao ningeuhitaji kutoka serikalini kwa ajili ya huyu, kwa sababu miaka 22 kama ningepata nafasi ya huyu kwamba anahitajika shule, anaweza akaenda shule akapata mafunzo ya aina yote, nafikiri ningefurahi sana.
Basi nashukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Okay. Mtazamaji wa Jina TV, kama ilivyo ada, kipindi ni Mtaani, na tumeweza kutembelea mzazi ambaye anaishi na kijana wake ambaye ni mlemavu. Je, wewe unasemaje ikiwa kama mashirika yapo kwa ajili ya walemavu, kipi kifanyike? Unaweza uka drop comment yako hapo chini, weka ushauri, comment zako tutazisoma, lakini pia tungetamani kufahamu pia unatutazama ukiwa wapi. Lakini kwa chochote kile ambacho pia ungejaliwa katika kumchangia huyu mlemavu, unaweza kuangalia namba ya simu ambayo inapita hapo chini, mchangie kwa chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Behind the camera nipo na Kax. Asante.